Karibu mpenzi mtazamaji, unaitazama Rajum TV na mimi ni Salim Rajum. Katika historia yetu hii leo tunamwangazia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Rais Muigai Kenyatta ni rais wa sasa wa Kenya na mwanawe Jomo Kenyatta, mwanzilishi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Kenya aliitawala nchi hiyo ya Afrika Mashariki kuanzia mwaka wa 1964 hadi 1978. Familia yake Uhuru ni ya watu wa kabila la Kikuyu, kabila linaloonekana kuwa na nguvu na usemi mkubwa nchini humo. Uhuru Kenyatta jina lake limetokana na kipindi cha wakati Kenya ilipokuwa inatarajia uhuru wake. Uhuru alizaliwa mjini Nairobi tarehe 26 Oktoba mwaka wa 1961. Alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya Loreto Convent na mwaka 1969 akasajiliwa katika shule ya St. Mary's mjini Nairobi. Kati ya mwaka 1979 na 1980 alifanya kazi katika benki ya Kenya Commercial. Baada ya hapo alielekea Marekani alikosomea uchumi na sayansi ya kisiasa katika shule ya Amherst, na baada ya kufuzu mwaka wa 1985 akarejea nchini Kenya. Kuingia kwake katika siasa ni kupitia kule kuchaguliwa kwake mwaka wa 1996 kama mwenyekiti wa chama kilichokuwa uongozini wakati huo KANU, ila tawi la mji ambao ni chimbuko lake, na ni hatua iliyotiwa kidole na rais wa wakati huo Daniel Arap Moi, na wengi waliliona jambo hilo kama mwanzo wa mambo makubwa kwa Uhuru katika siasa. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997, Uhuru aliwania kiti cha ubunge wa Gatundu kilichokuwa kikishikiliwa na babake wakati mmoja, ingawa alishindwa na mhandisi mmoja wa Nairobi, Moses Muhia. Mwaka wa 1999, Moi alimteua Uhuru kuwa mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini Kenya, na mwaka 2001 aliteuliwa kama mbunge na akapewa wadhifa wa waziri wa serikali za mitaa. Mwaka huo huo alichaguliwa kama mmoja wa wenyekiti wanne wa kitaifa wa chama cha KANU. Mwaka 2002 Rais mstaafu Moi alitumia ushawishi wake kumteua Uhuru kama mgombea wa urais wa chama cha KANU, jambo lililozusha minong'ono kutoka kwa wanasiasa wengine waliokuwa wanaiwania nafasi hiyo, jambo lililochangia wanasiasa wengi wa KANU kukihama chama hicho. Hatua ya kumchagua Uhuru ilionekana na wengi kama ya upendeleo na kama mbinu tu ya kumfanya Moi aendelee kuitawala Kenya hata baada ya kustaafu ili aweze kuyaficha yale mabaya aliyowafanyia Wakenya wakati wa uongozi wake. Katika uchaguzi huo Uhuru alimaliza wa pili nyuma ya Mwai Kibaki na alikiri kuwa ameshindwa na akachagua kikamilifu jukumu la kuwa kiongozi wa upinzani. Mwaka wa 2005 alimshinda Nicholas Biwott katika uchaguzi wa KANU na kuwa mwenyekiti, na baada ya hapo akaungana na chama cha LDP kilichouasi uongozi wa Kibaki na pamoja wakaipinga rasimu ya katiba iliyokuwa imependekezwa, na huko kuangushwa kwa rasimu hiyo ya katiba kiliutia uongozi wa Kibaki aibu kubwa. Huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 ulipokuwa ukikaribia, Uhuru alikiongoza chama cha KANU kubuni muungano na kile chama cha Party of National Unity PNU chake Mwai Kibaki aliyekuwa akiwania muhula wa pili kwa kushindana na Raila Odinga. PNU ilishinda uchaguzi huo uliokumbwa na utata, na utata huo ulizusha machafuko yaliyopelekea vifo vya maelfu ya watu kwa kuwa chama cha ODM chake Raila Odinga kilipinga matokeo ya uchaguzi huo.
Kilichofuata ni kubuniwa kwa serikali ya muungano ambapo Kibaki alipewa wadhifa wa urais naye Raila Odinga akapewa waziri mkuu na Uhuru Kenyatta akawa chaguo la kwanza la Kibaki kama naibu waziri mkuu na akampa wadhifa wa waziri wa fedha katika baraza lake la mawaziri. Kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya ICC, Luis Moreno Ocampo, alimfungulia mashtaka Uhuru aliyekuwa kiongozi pia katika chama cha PNU kama aliyehusika japo sio moja kwa moja katika machafuko ya baada ya uchaguzi mwaka wa 2007 na 2008, na mashtaka hayo yakathibitishwa Januari 23 mwaka wa 2012. Ocampo pia alimfungulia mashtaka William Ruto aliyekuwa katika chama cha ODM kilichokuwa mpinzani mkuu wa PNU katika uchaguzi wa mwaka 2007. Uhuru aliachia ngazi kutoka wadhifa wake wa waziri wa fedha kufuatia kuthibitishwa kwa mashtaka hayo, ingawa alisisitiza kwamba hana hatia. Mashtaka hayo dhidi ya Uhuru yaliondolewa tarehe 13 Machi mwaka wa 2015 kwa ukosefu wa ushahidi. Tarehe 20 Mei mwaka wa 2012, Uhuru alihudhuria uzinduzi wa chama cha The National Alliance TNA, na uwepo wake katika uzinduzi huo ulipelekea wengi kuhisi kwamba atawania uteuzi wa chama hicho kwa kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013 nchini Kenya. Waziri wa Haki na Masuala ya Sheria nchini Kenya wakati huo Eugene Wamalwa pamoja na mbunge wa Eldoret Kaskazini wakati huo William Ruto waliongoza zaidi ya wabunge 70 kuhudhuria uzinduzi huo. Chama cha TNA chake Uhuru Kenyatta kiliungana na kile cha United Republican Party URP, Republican Congress Party chake Najib Balala na National Rainbow Coalition NARC chake Charity Ngilu na wakabuni muungano wa Jubilee Alliance. Uchaguzi ulipofanyika, Uhuru alitangazwa kuwa rais tarehe 9 Machi, ambapo alimbwaga Raila Odinga aliyeongoza muungano wa Coalition for Reform and Democracy almaarufu CORD. Matokeo ya uchaguzi huo yalipingwa na muungano wa CORD, ingawa kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya juu zaidi nchini Kenya ilimpa ushindi Uhuru Kenyatta. Mwaka 2015 gazeti moja kuu nchini Kenya lilisema kwamba yeye ndiye rais aliyesafiri nje ya nchi mara nyingi zaidi akilinganishwa na watangulizi wake, ambapo kufikia Novemba 2015 alidaiwa kusafiri mara 43 katika kipindi cha miaka mitatu, ambapo Mwai Kibaki alisafiri mara 33 tu nje ya nchi katika kipindi cha miaka 10. Mimi ni Salim Rajum na hii ni Rajum TV.